Kwenye mlima kileleni kule. Kwa hiyo ni kazi nzuri wanaifanya, lakini sasa kubwa kwa kiufundi siwezi nikasema kwa sababu nitatabiri. Sasa swala kutabiri mimi si langu, lakini usajili waliofanya na kama kweli umekamilika, basi watakuwa na watapanda nasema ngazi nyingine ile iliyoishia mwaka jana, sasa wanaweza kwenda juu yake zaidi, lakini iwe yale walioyasema na wachezaji watakapofika watafanya vizuri, hiyo hakuna shida.
Umehudumu ndani ya Simba katika eneo la ushambuliaji. Washambuliaji wa Simba waliopo, unaona wanatosha kuipa makombe msimu ujao?
Wanatosha, lakini kubwa zaidi nasema ni kujituma, watambue kwamba msimu uliopita Simba ilishia wapi. Sasa tusirudie pale pale. Kubwa kinachotakiwa kwamba lile benchi la ufundi lijue kwamba watu wanataka magoli na watu wanataka huku goli zisifungwe. Kwa hiyo kuwe na kazi mbili zifanyike, goli zipatikane na huku wazuie watu wasiwape nafasi. Kukwambia moja kwa moja, mimi sio mtabiri, mimi siwezi kutabiri. Ninachotaka kusema kwamba wafanye kazi ambayo watu wanaitaka, na watu wanataka ushindi. Ushindi ni kupata magoli na kuzuia magoli watu wasifunge.
Imepita miaka mingi sana, Young Africans haijapigwa hat-trick na mchezaji kutoka Simba. Nini kifanyike?
Tena hili nishalisema mara nyingi. Nasema ile kazi mimi sikuipata hivi hivi, ile kazi niliyofikia pale mpaka kuweza kufunga zile goli 6, mimi nikafunga 3. Sasa anayetaka kufika kwenye ile rekodi si aje kuniomba.
Yaani aje kukuomba wewe,
Anayetaka aje kuniomba mimi. Akienda kuomba kwenye klabu nini aweze kusaidia? Aniombe mimi niachie, maana mimi nimefunga
umeshikilia rekodi yako.
yangu mpaka ni Mungu aniondoe. Sasa kwa nyuma atakayotokea masuala mengine.
Kwa hiyo kwa hivi sasa ukiwa hai ni mpaka mtu aje,
Hatokei mtu unasema aje kuniomba, aje tena aniambie Kibadeni bana, naomba uridhie mimi nifanye kazi. Kwani nani hataki sifa? Mimi nataka sifa. Mnavyosema kwamba rekodi miaka 43 sio ngapi? Mimi nataka miaka 100 asifuke, wafungane.
lakini asifunge mtu hat-trick.
Mtu mmoja kufunga goli 3 kwenye Simba na Yanga, hiyo mimi mpaka mtu kuniomba.
Kwa hiyo ni pande zote, sio Simba peke yao.
Nasema kuja kuniomba. Akiwa Yanga aje aniombe, yeye anataka, akiwa Simba aje aniombe. Hawataki tuendelee.
Kama mchezaji mzawa ambaye uliobahatika kupiga hat-trick mpaka dakika hii, nafasi ya wachezaji wa ndani wazao, wachezaji wa kigeni, kwa upande wa wachezaji wa kigeni na wachezaji wa ndani, nafasi ya wachezaji wa ndani wa Tanzania raia wenyewe, unaona nafasi yao katika hizi timu kubwa nne, Simba, Yanga, Azam pamoja na Azam?
Unajua vijana wakikosea watapotea. Kubwa ni kwamba wajue kwamba sasa hivi mpira wa zamani na wa sasa tofauti. Zamani sisi tulikuwa tukicheza tutambulikane, watu watutambue kwamba Kibadeni yupo au Dilunga yupo au nani yupo. Lakini sasa hivi watu wako kwenye kazi, wanataka sifa, wanataka pesa. Ndio maana watu wanatoka hapa kutafuta mchezaji labda China, mchezaji labda Burundi, sijui ende wapi. Lakini kama wachezaji wazao watajitambua, kila mmoja ahakikishe kwamba yeye anataka kuweka heshima, kupata heshima kwenye mpira. Kwa hiyo ni utumikie vizuri ipasavyo, ama sivyo tunakwama. Tunakwama kwenye wachezaji na tunakwama hata kwenye coaches. Coaches sasa hivi wengi tunawataka hao wakubwa wakubwa watatoka nje waje nyumbani, wakwetu wakasome au wakasomeshwe.
Sasa wachezaji wa kigeni wengi huwa wanaingia ndani na kupata nafasi, chance, wana create na wanaenda nje. Unadhani kwenye upande wa usajili au upande wa uwekezaji ni kitu gani ambacho wanachotakiwa kukifanya hususan scouting, kwa sababu kwa upande wetu sisi taifa Tanzania ukihesabu scouting wanaotambulika hawazidi zaidi ya hata 10.
Mimi nakubali, lakini nachotaka kusema kwanza kwa wachezaji wajitambue kwamba mpira sio ule wa zamani wa kupata sifa. Sasa hivi upo kwenye biashara, na biashara kama wewe goalkeeper fanya kazi yako golini, watu wakutambue. Mpira si mchezo wa kujificha, watu wanakuona hadharani. Sasa wao wachezaji wetu wanaridhika mapema, wanakubali. Sasa swala la kukubali, mimi wakati nacheza nilikuwa nasema mimi nataka watu wanitambue bana. Sasa kunitambua nifanye vizuri, nitafanyaje vizuri? Kwa hiyo nijifunze, nikubali kufundishika. Lakini wachezaji wetu sasa hivi kulala, time ya kulala unataka ukamwambie bana sasa hizi nenda kalale, usinywe pombe, usitoroke. Watu wanatoroka kwenye kambi za nini? Sasa mtachezaje mpira? Kwa hiyo vijana mimi nasema wafanye mabadiliko, wajitume kwa zaidi. Na tizama anapokuja yule mgeni, si wanafanya mazoezi pamoja? Kocha si anachagua mtu mzuri? Sasa kwa nini asikuchague wewe? Atamchagua huyu kwa sababu mgeni, atachagua huyu kwa sababu anamuona anajituma.
Sasa In general wise, kwa kuangalia kwa upande wa vilabu ambavyo vinavyozungumzwa Simba, Yanga, Azam pamoja na Singida Fountain Gate, sajili zilizofanyika wewe unazionaje?
Ndio sema mimi sitaki kutabiri. Wafanye kazi tuwaone. Wamesajili labda majina, jina linaweza kuwa zuri, lakini kwenye kucheza akija huku kashindwa. Walimwona akicheza Burundi anacheza vizuri, lakini kuja hapa kabadilika. Kwa hiyo ni swala la kwanza wazawa. Tena na wazazi, mimi nasema wazazi waambiwe wakemee watoto wao. Wasifanye vitu vya kijinga kijinga, wakemee, wajitume kweli kweli, wachukue ajira hiyo.
Viongozi wa Simba kuanza kuwakumbuka nyinyi wakongwe, hii inakwenda kuongeza nini ikiwa mwanzoni mlikuwa mnasema kwamba ni kama mmesahaulika, viongozi wamewasahau, hawakumbuki, lakini sasa hivi wameanza kurudi kwenu sasa?
Na tunataka wa hivyo. Mimi ninachosema ni kwamba kwa swala la mpira, mpira mimi bado nipo kwenye mpira, lakini mbona sijamuona hata mtu mmoja wa Simba akaja kaambia Kibadeni, hebu tusaidie tutafute mchezaji gani. Watushirikishe kwenye hilo, wala hatutaki watuajiri kazi. Wana jambo tuambizane. Pengine mimi naweza nikaliamua mimi kuliko huyo mtu uliomleta kutoka Kongo. Leo team manager wa timu ya